Wanasema samaki ana mengi ya kuzungumza, tatizo ana maji mengi mdomoni kwake. Siku akitoka majini atayatema yale maji ambayo yalikuwa mdomoni mwake na atazungumza. Hapa ni Kawe Beach jijini Dar es Salaam. Lengo la kufika hapa ni kwa ajili ya kupiga stori na wavuvi, lakini pia madalali wa uvuvi na wauzaji pia wa samaki hapa Kawe Beach. Na jambo kubwa ambalo limenileta hapa ni kujua ni kitu gani ambacho wanachokifanya kipindi ambapo samaki wanakuwa kwa uchache zaidi baharini. Tunajua kuna miezi ikifika samaki huwa wanapotea sana baharini kutokana na hali ya bahari jinsi inavyokuwa, lakini pia mabadiliko ya hali ya hewa. So wapo mengi ambao wameyazungumza wavuvi hao pamoja na madalali, lakini pia wametoa kilio chao juu ya kupatiwa kwa zana za uvuvi kama vile maboti ya kisasa, majackets, lakini pia tochi za uvuvi na kadhalika. Hii ni Sauti ya Jamii, ungana nami kuanzia hapa mpaka pale ambapo tutapofika tamati. Mireto Abu Bakri mwana Juma, Juma Abu Bakri, lakini nyuma ya kamera yuko Jafet. Twenzetu twende tukapate maoni yao, tukisikie kilio chao wavuvi, madalali pamoja na wauzaji wa samaki wanasemaje. Usisahau kutufuatilia YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X, tunapatikana at Cawabe Media.
Tunamshukuru Mungu kwema kaka. Ndio.
Sawa, mimi nakujua kama Sheikh Said, kwa wengine ambao sio kujua jina
Kwa jina naitwa Saidi Mjaka, almaarufu naitwa Saidi Fella.
Said Fea.
Ndio.
Ndio. Nataka kufahamu kidogo hapa Kawe, shughuli yako kubwa hasa ni nini?
Hapa Kawe shughuli yangu kubwa sana haswa ni dalali wa samaki.
Dalali wa samaki.
Dalali wa samaki pia ni mvuvi vile vile wa samaki.
Unaposema dalali wa samaki, kuna mwingine anakuwa haelewi. It means kwamba wakishatoka pale wewe ndio unaenda kuwa dalali ama inakuwaje?
Yaani ukisikia dalali, dalali sawa sawa ni yule ambaye sawa kama ushaenda masokoni, ushaona wanauza mitumba watu kwa kupitia mnada, ushaona ng'ombe wanauza kwa kupitia mnada, labda kadhalika mbuzi, yaani vile vifaa labda vitu vilivyoshindikana labda vya mikopo wananadisha vile vitu. Na mimi sawa sawa ni dalali samaki. Yaani samaki wanatoka kuvuliwa, wakishatoka kuvuliwa zeni wanaletwa kwenye soko. Kwenye soko sisi ndio tunafanya shughuli za mnada. Yaani wale samaki tunawanadisha. Yaani mwenye hela nyingi ndio anachukua fungu la samaki.
Ndio.
Ndio ndugu yangu.
Kwa hapo nimekupata. Upo kwenye hii shughuli kwa muda gani?
Shughuli nipo na miaka 15 zaidi kitu kama hicho, ya takriban miaka 15.
Ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye hii shughuli ya udalali wa samaki?
Hii baada kuachana na swala la kuvua samaki. Sababu kipindi cha nyuma nilikuwa navua. Katika kuvua uuzaji wetu wa samaki ulikuwa ni mbovu sana. Unaweza ukavua samaki wengi, kipato kinakuwa kidogo. Unaweza ukavua samaki tenga nzima, ukampelekea mnunuzi akakupa 20,000, 30,000, 15,000, tofauti na ile mali ambayo unayemuuzia. Tukaja tukasema sio kweli, kwani samaki wetu tufanye kutumia kuuza kwa mnada? Tukagundua mnada, na maana tukaanzia hapo tukaanza kuuza samaki kwa mnada. Na mimi kuachana shughuli ya uvuvi na kuanza kunadisha samaki.
Udalali wa samaki na uvuvi wa samaki, kwa kauli yako inamaanisha kwamba udalali ndio una hela kuliko uvuvi wa samaki?
Vyote vina hela. Vyote vina hela kwa sababu mimi siwezi kupata hela bila mvuvi kuvua samaki. Na mvuvi hawezi kupata hela bila mimi kunadisha samaki. Kwa hiyo wote tuko 50-50 hapo. Yeye akipata na mimi napata, yeye akikosa na mimi nakosa. Iko hivyo.
Sawa. Kipindi ambapo wimbi la samaki linakuwa dogo baharini, tunashuhudia mitaani bei zinapanda. Ukiwa kama dalali, ni mbinu gani ambazo unazozitumia ama unazifuata alimradi tu kipato chako kinasimama pale pale? Kwa sababu kipindi hiko tunaona wavuvi huwa wanalalamika sana.
Kipindi kigumu samaki kupotea kipo. Na huwa kimfano kama bahari inapokuwa ina nguvu, inatetemeka, labda inakuwa na upepo mwingi, samaki huwa hapatikani kweli. Samaki huwa anajificha, anapendi zile shuruba shuruba. Ina maana samaki hata upatikanaji wake unakuwa ni mchache. Unaweza ukaenda baharini kule ukarudi na samaki wawili au ukarudi na samaki yoyote ukakosa kabisa. Unaweza ukaenda kule ukarudi wewe kama ulivyoenda. Unaweza ukaenda kule ukapata kuliko hata ulivyotegemea. Ya, inategemea bahari na mkaje. Na kingine bahari unaona kama bahari, sasa kila bahari unaona kuna samaki. Samaki naye hapendi shuruba ujue. Na anajua kabisa huyu mtu anataka anivue, huyu mtu anataka anichukue. Na maana samaki lazima naye afanyaje? Akimbie. Samaki naye ana roho, eh? So unajua eh? Na samaki huwa kama akikubali kuvuliwa, blaza samaki anavuliwa kweli kuliko kiumbe chochote duniani. Samaki anavuliwa. Na akigoma anagoma kweli kuliko hata kiumbe chochote duniani. Ndugu yangu.
Sawa. Tukiwa tunamalizia ile hapa, una neno gani labda kwa mtu ambaye anataka kuja kuwekeza hapa? Tunashuhudia kuna watu binafsi ambao huwa wanapenda sana hizi shughuli za uvuvi, anatafuta eneo la kuwekeza akalipata kama hili Kawe, anataka kuja Kuwekeza kwa moja kati ya wavuvi, una wito gani kwake?
Mimi naamini kila sehemu ya ufukwe za bahari zina uongozi. Huwezi ukaenda sehemu bila kupitia kwenye uongozi. Yeyote anataka kujiunga na kazi ya bahari lazima kwanza ajifunze kuogelea, ajifunze kukaa na watu, ajifunze kuishi na watu, zeni aongee na viongozi kwamba nataka kuingia sehemu hii. Sehemu zote sasa hivi zina uongozi. Siwezi kuingia tu mimi mtu fulani niende tu pale kwa sababu beach. Kuna uongozi hapa. Lazima ufuate uongozi. Unaweza kukutikia tatizo, alafu uko hapa, nani atakusaidia? Sisi tutapata matatizo kwa sababu hajafika yule kwenye uongozi. Zenu umekuja tu umeenda baharini huko umekufa, umepata tatizo. Lazima hapa kuna uongozi, utachukuliwa hatua. Kwa nini wanamruhusu mtu ambaye hajui kuogelea, hajui swala la uvuvi, wao wanamruhusu anaenda baharini? Ndio maana sasa hivi management zote za beach hizi zinakuwa zina uongozi. Tunashukuru serikali kwamba imetuwekea viongozi. Ili swala kwetu sisi miliona safi sana yani. Ya, hivyo blaza.
Mzee, shikamoo.
Malaba.
Kwa jina unaitwa nani?
Mzee Limbetu.
Mzee Limbetu. Upo hapa kwenye Kawe kwa muda gani kwenye hii bahari ya Kawe?
Bahari ya Kawe kwa kweli nipo muda siku nyingi.
Ndio. Na shughuli kubwa ambayo wanaoifanya hapa ni ya uvuvi. Nataka nijue kitu kimoja kutoka kwako. Ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye hii shughuli ya uvuvi?
Mimi niliingia kwa sababu shida. Baada unapojua mtu kimpata shida, popote pale unaweza kuingia, hata kwenye kichaka mtu unaingia. Unachopata kule kwenye kichaka, unajua mwenye kichaka ukienda lazima unachukua jembe lako na kwenda kufyeka kulima pale, unapanda mahindi, unakula. Ndio kwenda kichaka. Si kichaka ni kanyemavi, hakuna. Kichaka lazima ufanye vitu vya maana, ulime, upate korosho, upate mpunga, kitu chochote utachopata pale kwenye kichaka, wewe manufaa yako kula, na pamoja na watoto wako apate riziki, pamoja na wewe mwenyewe.
Ni changamoto gani kubwa hasa ambayo inawakuta katika shughuli zenu za uvuvi kwa hapa hii bahari ya Kawe?
Changamoto inatopata hapa, vitenda kazi kwa kweli hamna. Kama vitenda kazi hamna, tuna haki samaki wao wanatukosa. Kama ingekuwa hivi vitenda kazi tunavyo, lazima hata samaki tungelipata wengi wengi.
Vitendea kazi kama vipi hivyo?
Maboti.
Maboti.
Hapa maboti hamna.
Hata moja hamna.
Boti moja moja zipo, watu wengi hapa. Sasa boti moja taleta samaki 50, 60. Sasa watu tuko wengi, je, itatutosha hao? Haiwezi kututosha. Lakini yatapopatikana maboti hapa kiasi cha 10, 20, lazima hata watu manufaa tunafaika. Si wakubwa wala si wadogo.
Labda kuna kiongozi yoyote ambaye alitoa ahadi ya kuwapa maboti?
Viongozi tu wengi wametoa nani ahadi kusema mtapata kitu fulani au wakutimize. Sasa kwa hiyo sisi wale waliopita wale hatuna nao. Ila sisi kulia kwetu tunalia kwa rais wetu Mama Samia atusaidie vitende kazi hapa. Atapotusaidia na sisi tunafaika pamoja na yeye. Sisi tukifaika alafu tunapiga kula tunampigia yeye. Tukilala na njaa, je, tutakwenda kule kupiga kula? Hatuwezi kupiga kula. Lakini tutaposhiba tunapata nguvu. Wake zetu wameshiba na sisi wenyewe tumeshiba na watoto zetu. Kwa hiyo lolote linapatikana linaweza kutokea. Kwa kumchagua yeye.
Kuna miezi samaki wanakuwa adimu. Ningependa labda kufahamu ni miezi gani hiyo ambayo samaki kidogo wanakuwa adimu hapa baharini?
Miezi yenyewe kutokana na mwezi wa 5, 6, kuendelea 7 yanakuwa samaki wagumu sana. Lakini kama tungekuwa na vitendekazi yetu tungekuwa tunakwenda kuwatafuta huko mbali huko. Lakini wale wote wamekisha kimbia kwenda kwa sababu ya jua kali. Sasa wanapatikana jua kali na upepo mwingi, sasa na wale wanakimbia wanakwenda mbali. Wanapofika mbali kule, na uende na ngalawa, upepo utakuchukua utakupeleka huko Bunju huko au nani huko Bagamoyo huko. Lakini unapokuwa na boti yako unawafuata kule, sasa kwa kule unaweza kuwapata. Manake kule hakuna wimbi kali kama huku unarusha. Kule hairushi wimbi limekwisha tulia na samaki wa bahari nitaka tulie. Na kisha tulie ndio pale wewe unampata.
Sasa ni mbinu gani ambayo mnatumia kuhakikisha kwamba kipato chenu kinabaki pale pale kipindi ambapo samaki wanakuwa hamna hapa baharini kwa wingi?
Kipato kile anapanga Mungu, uweze kupanga wewe. Ukienda kule ukipata samaki wawili ndio riziki lako lile. Unachopata kile unarudi hapa unafaka wewe na watoto zako. Sio kusema kile ndio ununue boda bajaji hamna. Kwa kwenye tumba lako basi. Makonde alisema nguloto mumundu numu nguyukute. Makonde alisema munda ni tumbo, nguyukute ni shibe. Ndio.
Sasa nataka utufafanulie kidogo. Nataka utufafanulie kidogo hili swali. Umesema kwamba mngekuwa mna maboti ya kisasa yale mngeenda mbali zaidi huko kwenda kutafuta samaki na vitu kama hivyo. Na hizi shughuli ya sasa mnazifanya muda wa usiku, si ndio?
Hiyo shughuli sio siku tu, hapana. Hata mchana inawezekana unafanya. Unakwenda kule huko mbali kuna maboti yenu ya mnakwenda. Unaona vipi? Kama anapofanya wenzetu pale nani hapa Bagamoyo hapo. Unakwenda naye kule. Sio usiku tu, hapana. Yule mwenye kuweza usiku anakwenda. Mwenye kuweza mchana anakwenda. Wengine natumia wanatoka saa 10, saa 11 wanaondoka. Kwenye muda saa 8 wanarudi. Kipato kile wanaweza kupata.
Sawa. Una wito gani kwa vijana ambao mpaka sasa hivi wapo mtaani tu wanalalamika kuhusiana na kazi hamna, unawaambia nini?
Wale vijana wanakaa kwa mitaani wale akili zao sugu. Lakini kama ingekuwa wana akili nzuri wangalikuja huku. Sasa wanapokuja huku baharini hawezi kukosa, kuna kazi ya kusukuma mangalawa kupeleka kule, basi wale wanakulipa, wale wenye ngalawa wanakulipa. Unapopata shilingi 1000 2000, wewe ulali na njaa. Lakini wewe unapokaa nyumbani eti wewe vijiweni tu kuvuta bangi, kwa kweli hata hela ndogo ndogo upate, matokeo yake unaiba.
Marahaba.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mwajuma Mwenye Mbegu Noti.
Na ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye hizi shughuli za uvuvi?
Nini, kwanza ni shule ambayo naipenda na mimi mwenyewe nimezaliwa katika mazingira ya shughuli kama hizi. Kwa hiyo kwangu haikuwa shida kuendelea naye kufanya shughuli kama hizi.
Na changamoto zipi hasa ambazo mnakutana nazo hapa kwenye hizi shughuli zenu za uvuvi?
Changamoto tuliokuwa nazo sasa hivi, hali ya maisha imeshuka, lakini bidhaa ya samaki iko juu sana. Kwa hiyo unajikuta unanunua samaki 200,000, unamuuzia mteja 200,000, 190,000 au 180,000. Ukizidi zidi hapo kusema upate faida 15,000, 20,000, ina maana mteja mwenyewe anaona wale samaki uliomuuzia sio bei sahihi, kumbe wewe umenunua bei kuliko. Kwa hiyo bidhaa ya samaki iko juu, waraji wako chini.
Na kipindi kama hichi ambacho kinachotokea labda samaki wanakuwa adimu sana baharini, ni mbinu gani ambazo unahakikisha unazitumia kuhakikisha kwamba kipato chako kinakaa pale pale na familia inaishi?
Unajua swala la riziki huwa anapanga Mwenyezi Mungu. Na kwa kuwa anasema mtembea bure sio mkaa bure. Na maana kama hapa ni ofisi yangu, nikiamka asubuhi na kuja ofisini, lolote linalotokea nakabiliana nalo. Nimepata sawa, nimekosa sawa, lakini ukitoka ndo mtu ambaye umetoka, sasa mtu ambaye hajatoka kabisa. Kwa ukitoka riziki unapata hivyo hivyo, japo kwa ugumu, lakini inapatikana hivyo hivyo.
Upi wito wako kwa watoto wa kike ambao wako mitaani wanasema kwamba kazi hamna?
Kama utakaa nyumbani kweli kazi hakuna, lakini ukijishughulisha na ukijichanganya kwa watu huwezi kusema kazi hamna, kwa sababu hapa ukija kikubwa utadaiwa leseni tu na serikali, na leseni hapa ifiki hata 20,000, leseni kama shilingi 13,000. Umeelewa? Ukija hapa ukijichanganya, ukiwa mstaarabu, upo vizuri na wenzio, basi riziki inapatikana. Ukikaa nyumbani kweli utasema maisha magumu na riziki hakuna. Lakini kama utakuja sehemu kama hizi utajichanganya, utakaa na wenzio vizuri, basi sisi tuliwezaje? Sivyo hivyo mdogo mdogo, na hao wajichanganye, watafute riziki hata kama sio hapa, hata sehemu nyingine, ili waondoe ile dhana kusema maisha magumu. Maisha magumu ukikaa, lakini maisha utayaona ya wastani ukiwa Unajishughulisha. Sisi tunasema hali ngumu, lakini tunajishughulisha, riski tunafanyaje? Tunapata.
Basi shukrani sana mamangu kwa muda wako.
Asante sana.
Kwema.
Kwema.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Mfaume Ramadhani.
Ndio. Upo kwenye hii Kawe beach ya Kawe kwa muda gani?
Kwa muda mwingi tu.
Ndio. Miaka mingapi?
Nipo zaidi ya miaka 20 na kitu.
Miaka 20. Ndio. Tangia bahari ipo kule. Ndio. Sawa kabisa, tukianzia hapa hapa, mimi nataka kufahamu kwanza. Kuna changamoto nyingi sana ambazo zinawakumba wavuvi mkiwa baharini na vitu kama hivyo. Changamoto kubwa hasa ni ipi ambayo inawakumba kipindi kwa shughuli zenu za uvuvi?
Kipindi cha shughuli zetu za uvuvi kuna changamoto aina mbili. Changamoto kama kipindi kama hichi cha miezi hapa, bahari inakuwa ni ngumu. Yaani samaki kuwapata kwa tabu, ni upepo, ndio asilimia kubwa.
Ndio.
Tunapata ndio ile riziki tu Mwenyezi Mungu, nenda utapata.
Ndio. Ndio. Na kwenye changamoto labda ya vifaa hivi.
Vifaa ndio kama hivyo unavyoona, vifaa vyetu hivi vya kizamani tunavyo, tunatumia.
Ndio. Ndio.
Vya kisasa uwezo ni mdogo, na ndio maana tunashindwa kuwa navyo.
Ndio. Ndio, ndio.
Maana kitu cha uwezeshaji mkubwa ni serikali.
Ndio.
Lakini serikali haiangalii watu wake.
Ndio.
Maana nikisema iangalie watu wake, sawa, kuna serikali za mtaa, serikali ya mtaa iangalie huku baharini kuna nani.
Ndio.
Inajiangalia wao na watu wao waliokuwa nao karibu.
Ndio. Ndio. Sawa, nilisikia pia kuna watu walikuwa wanalalamika kwamba kipindi wa uvuvi sometime kuna maboti makubwa yanakuja yanawapiku na wanadumbukia baharini. Hizi changamoto pia ipo mpaka kwenye hii beach yenu?
Ipo.
Ndio.
Kuna boti ambapo zinaonekana zinaweza kuvua nje maji mengi huko.
Ndio.
Lakini mpaka sasa hivi kwenye mazalio ya samaki sisi tunatumia kitu kinaitwa mshipi.
Ndio.
Wao wanakuja na zile nyavu maboti sana asubuhi ukija utayaona kule yapo mengi tena yanatoka feri, Kunduchi.
Ndio. Ndio, ndio.
Yanakuja huku yanazoa dagaa wote hao mpaka mazalio yenyewe wanazoa kwa mimi ninavyoona. Sio wenyewe wanasema samaki anazalia pwani. Hayo huku pwani wao ndio wanakokuja. Hapo nahisi hizo boti zimeruhusiwa zivue bahari kubwa, lakini huku chini naye zipo.
Ndio, ndio.
Wakitoka huko wanakuja huko na sasa tunavua dagaa mchele. Lakini wanaiharibu bahari yenyewe.
Ndio, ndio.
Ndio ipo hivyo.
Sawa, kipindi kama hiki ambacho samaki wanakuwa adimu kabisa kupatikana, pengine hata sisi na wavuvi ndo kitu ambacho mnachotegemea kwa asilimia kubwa. Unatumia mbinu gani labda ama unatumia tekniki gani kuhakikisha kwamba kipato chako kinasimama pale pale kisivurugike?
Sisi ni mbinu zetu zile, kwa sababu sisi nimeanza kuambia tangu awali, sisi tunatumia mishipi. Kwa maana tunachoenda si Mungu nipe.
Ndio.
Kutoka hali yenyewe ishakuwa sio nzuri. Kuna kipindi alhamdulillah tunapata hela kula, kuna kipindi hali inakuwa mbaya.
Ndio.
Ndio kama hivi.
Ndio, ndio. Na sada ya samaki huwaga inakuwaga shilingi ngapi?
Sado ya samaki hapa haraka haraka ukija kama sasa hivi unaweza kupata sado shilingi 30,000.
Ndio.
Sado kuna kipindi ikifika unaweza kupata 15,000, 20.
Ndio.
Yani bei kwa sababu kuna kipindi ikifika samaki wanawepo.
Ndio.
Kwa hiyo bei zinapungua. Samaki wakiwepo hamna na bei zinazidi.
Sawa, tukimalizia hili hapa, wito wako kwa serikali ama watu binafsi ambao wanataka kuja kuwekeza hapa kwenye hii bichi ya Kawe.
Sana niseme kwa serikali. Serikali inatakiwa iwaangalie watu wake. Kwa sababu hapa si hapa kuna ushuru tunatoa.
Ndio.
Kuna jamaa wanakuja wale na vinani vyao vile na ushuru sisi tunalipa. Waweza kwa samaki wako na samaki wako labda umpata shilingi 40,000 30, toa 3,000, toa 2,000. Kwa maana tupo watu hapa zaidi ya vyombo karibuni 50 au 70 hivi. Kila mmoja akitoa 2,000 ana ngapi? Ana hela nyingi tu. Kwa maana ndio anatakiwa tuangalie, si watu wangu wametoa mrejesho tunarudisha nini? Ngoja tuwapelekee boti mbili pale waanzie maisha.
Ndio.
Ndio hivyo. Wakifanya hivyo hata kidogo tutazidi kuwa na moyo wa kusema da serikali inabidi tuilipe.
Ndio.
Kama hajafanya hivyo hata mimi kesho ukija naona hela yangu yenyewe nawapa mimi faida yenyewe sioni. Unaona? Japo wenyewe nawahusu pia kwa hela yangu mimi na yao na wao pia nawahusu kwa sababu serikali bwana.
Ndio.
Si anataka kodi yake si wananchi tunatoa kodi.
Ndio.
Au sio hivyo?
Ndio hivyo.
Kwa maana wenyewe sasa inabidi wajiongeze. Kama wananchi wanatoa kodi, basi tuwapelekee hata vifaa vile vitatu wafanye kazi.
Ndio. Ndio.
Lakini vifaa vyetu sisi tunajitegemea wenyewe, tunaenda kununua.
Ndio.
Kama mimi hapa nimejichanga, kidogo imenipungukia, nimeenda sehemu nimekopa, nimepata show ukiona, unaona kama vyombo.
Ndio.
Kama kile pale unaambiwa toa 500,000. Kile pale unachokiona kidogo kile pale unaambiwa toa 500,000. Unaona?
Ndio.
Mimi najiunga unga nimpata 200,000 300,000, ndugu zangu wapo, wenzangu bwana mwanangu, mimi unachoma nataka kuchukua lakini nimepungukiwa kiasi kadhaa. Labda nakwenda kule kwa yule mtu alikuwa nacho, nampa hela ya nusu, nyingine namalizia nusu nusu huku nafanya kazi. Nikienda nimeokota 200, naweka 100, 100 nakula, naweka 100, nikipata kadhaa nampelekea hela yake, biashara imekwisha, kinakuwa changu, nafanya kazi na watu wangu.
Shani nikinunua mimi nikuchukua wewe na huyu, si nimewapa ajira? Kama serikali inatoa au nakuchukua wewe na huyu, mimi labda nakabidhiwa au tunachukuliwa watatu bwana, chombo hiki hapa na nani? Mimi hapa. Tunakwenda kazini, tumepata ajira. Na wenyewe pia tunawalipa, kwa lazima tutawapa ushuru. Ndio ipo hivyo.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.